Wanahabari, karibuni tena kwenye ukumbi huu wa Shabani Mloo uliopo Buguruni, ambapo mara nyingine tena CUF Chama cha Wananchi kinaongea na umma wa Tanzania kupitia vyombo vya habari. Awali ya yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kukutana hapa na tunamuomba atuwezeshe kufanikisha lengo letu. Aidha, tunawashukuru nyinyi wanahabari kwa kazi nzuri na muhimu ambao miongoni mwenu mmekuwa mkiifanya kwa maslahi mapana ya taifa letu. Ndugu wanahabari, leo ni Juni mosi. Tumeianza miezi miwili ya mwisho kabla ya mchakato wa uchukuaji wa fomu za kugombea. Kabla ya kuanza mchakato wa uchukuaji wa fomu za kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, urais wa serikali ya Zanzibar, ubunge, uwakilishi na udiwani haujafanyika rasmi kwa ngazi ya Tume ya Uchaguzi. Pamoja na Chama cha Wananchi CUF kupaza sauti mara kadhaa na kutoa wito kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kukaa na wadau wa demokrasia ili kujenga mustakabali wa pamoja, kuhakikisha kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 unafanyika na unakuwa huru na haki. Bado hakuna majibu ya moja kwa moja kwa rais yanayoashiria dhamira ya kuwarudisha Watanzania pamoja kupitia uchaguzi huu. Hivyo tunalazimika kurudia kwa msisitizo mkubwa kabisa kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 ndio utakaojenga imani na heshima kwa Rais Samia na taifa endapo utakuwa huru na haki. Na kinyume chake utaidhalilisha taifa letu kimataifa na kuharibu kabisa heshima ya nchi yetu. Tunarudia kumsihi Rais awaite wadau wa uchaguzi ili kujengeana matumaini na matarajio kwamba uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 hautakuwa marejeo yaliyotokea kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019, kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka 2020 na uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2024. Ndugu wanahabari, alipokuwa anatoa hotuba ya ufunguzi ya kikao cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa Mei tarehe 29 mwaka huu, mwenyekiti wa chama aliongea kwa uchungu dhidi ya matukio ya utekaji, utesaji na mauaji yanayoendelea kufanyika nchini na hakuna dalili wala matumaini yoyote yale kwa matukio haya kuwa yatafikia mwisho. Ni wakati muafaka sasa kwa serikali kuhakikisha wale wote waliopotezwa wanapatikana na ripoti zao za uhakika zinatolewa kuhusu watekaji. Samahani. Na watekaji wanakamatwa na kufikishwa mahakamani. Aidha, namna yoyote ya kujaribu kuwashughulikia kwa lengo la kuwanyamazisha wale wote wanaopaza sauti kuhusu matukio haya ya utekaji bila ya kujibu hoja na kueleza mikakati ya kukomesha vitendo hivi haiwezi kupokelewa vyema na Watanzania. Ikumbuke kwamba wahanga wote wa utekaji, utesaji na mauaji wana ndugu na jamaa zao maeneo mbalimbali ya nchi, na kwa vyovyote vile wanahitaji kupata maneno ya faraja kutoka kwa serikali yao juu ya kupatikana kwa ndugu zao wakiwa hai na salama, na taarifa ya kupatikana kwa watekaji na kufikishwa mahakamani, badala ya kusikia dola ikisimama na kutoa kauli nzito dhidi ya wanaoguswa na janga hili. Tunatambua kwamba si kila anayezungumza anafanya hivyo kwa kuheshimu sheria. Hata hivyo, baada ya kuhimiza serikali kuchukua nafasi yake pale jinai zinapofanyika wakati wa kuzungumza, bado tunaamini kwamba serikali ina wajibu mkubwa zaidi katika kuwapa Watanzania majibu ya uchunguzi kuhusu kadhia yenyewe ya utekaji, utesaji na mauaji, na jukumu la kushughulikia wanaokiuka sheria na kuvuka mipaka wakati wa kuzungumzia kero mbalimbali ibakishwe kwenye vyombo vya kisheria ikiwemo mahakama. Ndugu wanahabari, CUF Chama cha Wananchi kitashiriki uchaguzi wa mwaka 2025 kwa kusimamisha mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mgombea wa urais wa Zanzibar, wagombea wa ubunge, wagombea wawakilishi na wagombea wa udiwani nchi nzima. Tunatoa wito kwa wanachama na wananchi wanaotaka kugombea nafasi hizo kupitia CUF Chama cha Wananchi wafanye hivyo kwa kuzingatia sheria za nchi, katiba na kanuni za chama chetu. Ndugu wanahabari, CUF Chama cha Wananchi ni taasisi. Katiba ya CUF Chama cha Wananchi mwaka 1992 toleo la mwaka 2019 imeainisha vyombo mbalimbali vya kiuongozi ndani ya chama kuanzia ngazi ya tawi mpaka ngazi ya taifa. Aidha, kwenye ngazi ya taifa, katiba pia imeweka wajibu, mamlaka, madaraka kwa vyombo mbalimbali na mipaka yake. Hivyo maamuzi ndani ya CUF Chama cha Wananchi hufanywa na vyombo mahususi na yanatarajiwa kufanyika kwa mujibu wa katiba na kanuni za chama chetu. Ndugu wanahabari, Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kwenye kikao chake cha Mei 29 mwaka huu 2025, kwa kuzingatia mamlaka yake ya kikatiba kwa mujibu wa ibara namba 82 kifungu cha pili F iliwathibitisha wanachama wanne kuwa wakurugenzi. Wakurugenzi hawa wanaungana na katibu mkuu, naibu katibu mkuu bara, naibu katibu mkuu Zanzibar, katibu mtendaji jumuiya wanawake na katibu mtendaji jumuiya wazee kuunda kamati ya utendaji ya taifa. Muundo na wajibu wa kamati ya utendaji ya taifa vimeelezwa kwenye ibara ya 87 na ibara ya 88 za katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Kwa kuzingatia mamlaka yake kikatiba, mwenyekiti amelitaarifu Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kwamba atateua kwa mujibu wa ibara ya 82 kifungu cha kwanza F na I wakurugenzi wengine na kuwafikisha kwenye kikao kijacho cha Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kwa uthibitisho ili kukamilisha safu ya wakurugenzi. Ndugu wanahabari, kwa mujibu wa katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019 ibara ya 88 kifungu cha kwanza K, miongoni mwa wajibu wa kamati ya utendaji ya taifa ni kama ifuatavyo: kuwateua na kuwapangia kazi watendaji na watumishi wa chama wa makao makuu, ofisi kuu na ofisi nyingine zinazoanzishwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Nitarudia, kuwateua na kuwapangia kazi watendaji na watumishi wa chama wa makao makuu, ofisi kuu na ofisi nyingine zinazoanzishwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Hiyo ni ibara ya 88 kifungu cha kwanza K ya katiba ya CUF. Katika kutekeleza wajibu huu wa kikatiba na kwa kuzingatia muda mfupi uliopo kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, Kamati ya Utendaji ya Taifa kwenye kikao chake cha dharura cha Ijumaa Mei 30 kilichofanya uteuzi wa watendaji wa ziada kuwapangia kazi ili kuongeza nguvu ya kiutendaji kuelekea lengo kuu la kushika dola kupitia uchaguzi mwaka 2025. Ndugu wanahabari, tungependa kutumia fursa hii kutoa ufafanuzi kwa wanachama na viongozi wa ngazi mbalimbali Tanzania bara na Zanzibar kwamba majukumu ya kiutendaji kwenye ofisi za chama za makao makuu Mtendeni na ofisi kuu Buguruni yapo chini ya mamlaka ya kikatiba ya Kamati Tendaji ya Taifa kwa mujibu wa ibara ya 88 ya Katiba ya CUF Chama cha Wananchi ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Na wasimamizi wakuu wa watendaji ni manaibu katibu mkuu. Ibara ya 99 kifungu namba 1 chini ya Katibu Mkuu ambayo imezungumziwa katika ibara 96 kifungu cha kwanza e. Aidha, huu ni muda muafaka sasa kwa wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa kwenda kufanya kazi katika kanda zao kwa mujibu wa ibara ya 82 ya Katiba ya Chama cha Wananchi CUF ya mwaka 1992 toleo la mwaka 2019. Pale fursa itakaporuhusu, Kamati ya Utendaji ya Taifa kwa mujibu wa ibara ya 88 kifungu cha kwanza G itaandaa na kuendesha mafunzo ya uongozi kwa wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi wa Taifa ili hatimaye kumwezesha kila mmoja kutambua wajibu wake, haki na mipaka ya mamlaka yake, ili kila kinachofanyika kilenge kukiimarisha chama badala kukidhoofisha kwa chochote kinachoweza kufanywa bila kujua. Ndugu wanahabari, mkutano wetu huu utapungua uzito kama hatutagusia chochote kuhusu ushindi wa Profesa Mohamed Janabi. CUF Chama cha Wananchi tunatambua Profesa Janabi kwa utendaji wa uongozi wake uliotukuka uliopelekea mapinduzi makubwa katika uendeshaji na usimamizi wa hospitali ya taifa Muhimbili, na kwa kazi kubwa ya kutoa elimu bure kuhusu namna bora ya kutunza afya yetu. Tunatumia fursa hii kumpongeza kwa dhati kabisa ndugu yetu Mheshimiwa Profesa Mohamed Janabi kwa kuteuliwa kuwa mkurugenzi wa Shirika la Afya Duniani WHO kanda ya Afrika. Ndugu wanahabari, tunamalizia kwa kurejea kuwakumbusha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wanahabari, tunamaliza kwa kurejea kuwakumbusha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kwamba amani ni zao la haki. Wana wajibu mkubwa wa kuhakikisha uchaguzi mkuu mwaka 2025 unakuwa huru na haki, kuanzia zoezi la uchukuaji wa fomu, zoezi la uteuzi wa wagombea, zoezi la kampeni, kuwapisha mawakala na kuwaruhusu kuingia vituoni kwa wakati, kupiga kura, kuhesabu kura na kutangaza matokeo. Kwa mamlaka yao, wana nafasi kubwa ya kulinda amani kwa kuhakikisha haki inalindwa na kuheshimiwa. Wanayo nafasi kubwa ya kuamua ama nyuso zao zing'arishwe kwa nuru ya haki au mikono yao itapakae damu za Watanzania kutokana na namna ya mchakato wa uchaguzi mkuu utakavyoendeshwa. Tunamaliza kwa kuwashukuru tena wanahabari kwa kazi nzuri ambayo daima mmekuwa mkifanya, na tunaamini mtaendelea na kututendea haki mkutano huu wa wanahabari kwa kusambaza tamko letu kama inavyopaswa. Asanteni sana, tunawashukuru sana.
Na mwandishi baada ya.